Na mpenzi mtazamaji wa Mawengi, bado tunaendelea kukupitisha katika hifadhi hii ya Tabora Zoo, na hapa tumeweza kufika eneo ambapo simba anahifadhiwa hapa, kuweza kukuonesha kwamba ni kwa namna ipi na yeye simba tabia zake zilivyo, kama tulivyoweza kukuonesha kwa wanyama hapo nyuma tuliweza kuwapitia. Mimi sio mzungumzaji sana, acha mwenyeji wetu aendelee kutuelewesha.
Kama tulivyopita kwenye maeneo mbalimbali ya wanyama, hapa tumefika kwenye banda la simba. Simba mnayemuona hapa ni jamii ya paka. Tunasema kuna wanyama jamii ya paka ambao kuna chui, kuna simba na wengine, ambapo sasa sifa ya mnyama jamii ya paka, kwanza kucha zake amezificha, anazitoa tu akiwa anataka kuzitumia. Kwa hiyo ndio maana unakuta kucha zake ni kali sana, kwa sababu muda mwingi hazigusi chini, kwa sio butu, na muda mwingine wanazinoa ila kwenye miti, kwa wanafanya kuzing'oa, na kucha hizo ndio wanazitumia kwa ajili ya kuwinda. Anatumia kucha, anatumia na meno. Simba ni mnyama ambaye wanaishi katika familia, kwa hiyo kunakuwa na baba, mama na watoto.
Na watoto.
Na simba dume kwa mfano ikatokea amekufa simba dume, alafu akaingia dume mwingine. Kama mama ana watoto wadogo, yule simba anayekuja lazima awaue kwanza wale watoto ili aanzishe kizazi chake. Kwa hiyo halei mtoto wa kambo,
Na katika kuua anaua kwa kuwala au ni kwa jeruhi tu anawaacha?
anamuua tu, anamjeruhi, anamwacha.
Na wakiwa wakubwa hana muda nao.
Hana uwezo. Na akiwa mkubwa huyu, inafikia kipindi wale vijana kama wameshakuwa kabisa kwamba wanaweza akachukua kundi, kwa hiyo anaweza akampiga babao akamtoa kwenye kundi. Kwa hiyo lazima ukikaa kwenye kundi lazima uwe na nguvu ya kumiliki ile familia, sio tu na achawacho umeshazeeka, huna uwezo wa kuwalinda wenzako afu unaachwa.
Wakaba. Na
Kwa hiyo ukishakuwa unabidi ujitoe kwenye familia ukaishi peke yako.